Yes, mambo vipi mwana michezo? Ni kama tulivyoshuhudia kwa macho yetu wenyewe, wachezaji wa Young Africans venye wamekuwa na umoja kwenye kushirikiana jambo hili la Pacome Day. Watu wengi hawakutarajia kuona hiki ambacho kinaendelea hadi hivi sasa. Young Africans wachezaji takriban 6 wamepaka blichi na taarifa za ndani zinasema bado wanaendelea kupaka wachezaji. Usishangae siku hiyo kuanzia golikipa mpaka nambari 9 mchezaji wa mwisho anakuwa wote wamepaka blichi uwanjani. Hakika CR Belouizdad wanacho kibarua kigumu. Mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe baada ya Young Africans kupaka blichi akina Djigui Diarra anasema anachukua Pacome kwake Pacome mwingine, anapokea pasi yule Pacome mrefu, mpira unakwenda kwa Pacome, kipa sasa anaumwanzia Pacome wa kulia. Ila hii timu ina mbwembwe sana ise, waombe Mungu tu washinde. Iwapo watapoteza, hiki ambacho wanakifanya wataona ni mzigo mwingine tena, mzigo mkubwa kwa Young Africans, kwa maana hizi brichi na hizi hamasa ambazo wanazifanya kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad, wanahitaji kupata matokeo ushindi pekee ili kuweza kuendeleza burudani na furaha mioyoni mwao. Lakini kama watapoteza kwa hizi mbwembwe ambazo wanazifanya kwa kupaka bleach, wachezaji, viongozi mpaka mashabiki. Tumeshuhudia pia afisa habari wao Ally Kamwe akipaka bleach na bado viongozi wengine wanaendelea kupaka. Lakini pia mashabiki mbalimbali wamepaka bleach. Hiki ambacho wanakifanya ni hamasa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Hakuna anayekataa matokeo ni kitu muhimu kwenye mchezo wa Young Africa dhidi ya CR Belouizdad, lakini kama watapoteza mchezo huo, basi hiki ambacho wanakifanya wataona ni mzigo mzito. Kwanza watakuwa wamepoteza pesa, pili watakuwa wameumiza nafsi zao kutokana kwamba bado matokeo yatakuwa hayajaenda vyema kwa upande wao. Licha ya kuwa tunafahamu ya kwamba football ni dakika 90, unaweza ukawa na mchezo mzuri lakini ukapoteza. Yote kwa yote ni kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amewaandalia siku hiyo, lakini Young Africans wamejipanga vilivyo kwenda kuvuna alama 3 dhidi ya CR katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, na huu utakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni nusu fainali ya Young Africans kwa hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama wakicheza kwa kuichukulia nusu fainali, basi watakwenda kufuzu na hizi mbwembwe wanazozifanya zitakuwa na tija zaidi na wataendelea kutamba nazo baada hata ya mchezo kumalizika. Lakini kama kwa mbwembwe hizi watapoteza mchezo, basi baada ya mchezo kumalizika zitaishia pale pale Benjamin Mkapa Stadium, na kila mtu utamkuta kesho yake ana nywele nyeusi na utajua alibadilisha saa ngapi.